Utalii umeanza tena kuongezeka na hii inatokana na hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa na serikali kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo Royal Tour ambayo ilifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa hivi kwa siku tunapata wageni mpaka 300 mpaka 350 kwa siku kwa mageti yote sita. Kwa muda mfupi tume experience ongezeko kubwa kuliko matarajio ya kawaida ambavyo ingekuwa kwamba labda tungekuwa tunapata namba inaongezeka lakini kidogo kidogo. Lakini inaweza kusema pamoja na kwamba tuko kwenye hicho kipindi cha recovery, lakini tunaona trend hii imeenda ni abruptly. Yani ni kama ulikuwa umetoka usingizini ghafla umeamka na unatembea na unakimbia.
Nao baadhi ya wadau wa utalii wameeleza matarajio ya kukua kwa uchumi katika mkoa wa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla kutokana na ongezeko la wageni hao.
Kusema kweli, ongezeko hili limetupa furaha kubwa sana, wengi upande wa kwetu sisi wenyewe wafanyabiashara na pia guides na wagumu na kila mtu wa mama wa sokoni, kila mtu. Kwa hiyo it goes a long way. Furaha imekuja kubwa, especially hapa kwa mlima wa Kilimanjaro. Tunasema asanteni, it is really good. Watu wanafurahia, vijana wanafurahia, guides wanafanya shughuli zao, wagumu, wamama wa sokoni, watu wa grocery. Kwa hiyo it's been good. Unaona pia kuna mabadiliko, watu wana furaha sasa hivi, kila mtu anaweza kujitegemea na hali inaonekana ni nzuri sana, hali inaonekana shwari na watu kusema Kilimanjaro pamechangamka.
Nje wanapokuwa wamefungua mipaka yao, na sisi huku lazima tutapata wageni. Lakini pia Royal Tour ina boost na tunaamini ita boost zaidi kwa sababu impact ya Royal Tour haiwezi kuwa leo tu, itaendelea. Kwa hiyo tunaamini lisipotokea jambo lolote utalii utaendelea kukua kwa kasi sana nchini Tanzania. Currently ukizungumza Marekani, Marekani ni kati ya nchi ambazo zina watu wengi. Kwa hiyo wageni kutoka Marekani wapo wanakuja kwa wingi, lakini pia na bara la Ulaya wapo wageni wanakuja. Kwa hiyo bado labda mpaka mwisho wa mwaka tunaweza tukajua ratio kwamba ni wapi kumekuwa kuna wageni wengi.
Mmoja wa watalii waliopanda mlima Kilimanjaro hivi karibuni ameeleza mwangwi wa utangazaji wa vivutio vya utalii barani Ulaya.
I see the effort made by the government and the president to promote Tanzania all over the world.
Niliona matangazo ya vivutio yaliyofanywa na serikali yenu, lakini zaidi rais wenu.
And it's true that in France, people like my friends, family and more are more and more talking about going to Tanzania.
Na mimi na marafiki zangu kutoka Ufaransa tukabadili mawazo haraka, tukaja kuona vivutio vizuri Tanzania.
So it's very this beautiful country.
Karibu wageni 50,000 wamekuwa wakipanda mlima Kilimanjaro ambao ni mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.